And destroy. Yesu naye anasema hivi, I have come that they may have life and have it to the full. Let me say, tangu shetani aangushwe kutoka juu mbinguni, alikuwa one of the angels, akaasi, akaangushwa duniani. Na since he came to the world, ako na mission tatu only, mission tatu only. Hizo mission tatu za adui wetu shetani ndio zinatuhangaisha, waliookoka na wasiookoka. Mission tatu za adui muovu shetani ambaye alikuja kutekeleza kuhangaisha watu wa Mungu. Kama angeasi angekaa mbinguni, hatungehangaika vile tunahangaika. Mission ya kwanza ile anakamilisha, na niwaambie wapendwa, hizi mission tatu, believe me not, shetani halali usiku na mchana. Unafanya kazi saa 12 na 1 unaenda home ukiwa umeshoka, unakula unalala fofofo. Huyu adui achoki, anatekeleza majukumu yake bila kuchoka, kwa sababu anajua siku zake ni kama zimekaribia kuisha. Achoki. Kitu ya kwanza, Biblia ikisema jambo, amini ni hivyo, and especially the things that you are reading. Shetani halali, believe me not, halali. Unalala vizuri, kuna vitu unaamka zikiwa hukuacha kwa maisha yako, kwa jamii yako. Kwanza alikuja kuiba, one of the mission ejire kuiya, kuiba, to steal. Sasa sema, oh, hakuna changu zinaibiwa. But thank God, usikubali kiibiwe. Linda moyo wako, linda maisha yako, ng'oa vitu vyote vile vinaweza kuwa zimepandwa day and night. Usikubali mpaka zipandwe za kuibiwa na yule mwovu shetani. Hiyo ni mission ya kwanza. Kuna wale hawajui mission za shetani. Njasi kusema inanyongwa usiku. Utakosa kunyongwa aje? Umekula ugali after job, umelala fofofo, hata kuomba hukukumbuka. Hata kuiba tu akunyonge. Second mission ya shetani, kuua. Leave away kuiba. Kuiba afadhali utaomba and you will recover. Kuua is another story. Akiua chochote chambo ameua. Akiua chochote ameua. Chunga maisha yako. Anything that you have isiuliwe. Hata biashara huuliwa na nguvu za giza. Unakuta ulikuwa naye ilikuwa juu. You are all known in the city. But hujui vile ilienda, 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 iliibiwa. Na huwezi ukajua iliibiwa lini. Pengine wakati ulikuwa pale juu pangoni, ungekumbuka Mungu. Ni kwa sababu uko juu sana, hauwezi ukafikiwa na mwanadamu. Kidogo kidogo shetani haibi chochote na nguvu mara moja pap. Pole pole that you may not understand or recognize anything is getting died from your life, from your family, from your business. Pole pole tu anaua anything that belongs to you. 3, kuharibu, to destroy. Kwenyangia, kuharibu. That is the mission that is as per now it is on and working very fast. Akija akute your prayer of fashion, akute hakuna chako zinaweza. Atakunyemelea akaharibu something. Atakunyemelea akaharibu amani yako. Ukikosa amani mpendwa, Incantation. Ananena maneno hautaendelea, haita, ananena umelala mpaka tu saa 9, saa 10. Mtu aliamuka akona mission, ametumwa, amelipwa, akafanya incantation kwa duka lako, kwa biashara yako, kwa kioski yako, ungali umelala. Ukiamuka unasikia hofu, nimechoka, hata kuomba siwezi. Unatayarisha watoto haraka, unaoga macho, unavaa, unaenda, hata ukumbuki kuomba kabla ufungue mlango, unasema nimechelewa, unafungua, watu wanakuja kwa sababu kuna incantation zilifanywa zinakugandamiza. Unafungua, unakaa kuota jua, kuna incantation zinafanya kazi, ugutuki na ugundui arabosha. Hata angalau ufunge mlango uingie, hata kama ni saa 5, hata kama ni saa 9, ambia Mungu njambo, udenounce, ukatae maongeo ya ule mwovu shetani ambaye inakunenea the whole day. Unajikuta nyumbani jioni unaenda bila shilingi. Hekayabosha. That is the spirit of lostness of prayer. You are living a prayerless life. Uombi, unachoka. Bishop alikuwa anatuambia kuomba ni kazi. Wala tumekuwa hapa Wednesday na Friday, tumeomba tukasikia tumechoka, but I thank God, I thank God. Tulichukua ushukani na tukawaombea. I want to believe hakuna jambo litakulemea. Tumesimama, wale walifika, tulisimama tukakataa ngome za mwovu shetani katika maisha yenu, katika kazi zenu, katika biashara zenu, tukasimama. What about you? Take your stand. Ribashaya bosha. What about you? What are you doing about your life? What are you doing about your family? Mungu amekubariki na vingi na ni vyema. I pray that God may bless you more and more. Na ukibarikiwa usilale, usilale. Kumbuka kuna adui yako on mission na arabosha, kuna adui yako ina mission, akikutafuta akurarue, akikutafuta akuue, akikutafuta, oh my God, my God, abosha lebosaya. Oh, akikutafuta kuharibu, akikutafuta ararue afya yako. Don't wait, don't wait. I declare, don't wait mpaka afya iraruliwe ndio kimbia ukaombe, afya ikiwa imesoroteka. Raboshe ya mazaya. Wapendwa, the days are evil. You need to wake up.